إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، يقول الله جل وعلا: فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. وقال الله جل وعلا: وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. وقال الله جل وعلا: ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما. يقول الله جل وعلا: ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. أيها المسلمون عباد الله، خطبتنا اليوم سوف نتحدث عن التحذير عن الفتنة واللزوم على الصواب. Tazungumzia katika khutba yetu kutahadhari Muislamu juu ya fitna na kushikamana au kulazimiana na haki. Wal ayatu fi hadha al ma'na kathira. ذكر أبو الفداء حافظ ابن إسماعيل ابن كثير رحمه الله في معنى الآية في سورة النور التي ذكرناها آنفا، يقول الله جل وعلا: فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. فقال رحمه الله: أي فليحذر وليخشى من خالف شريعة الرسول صلى الله عليه وسلم باطنا وظاهرا. Awe na tahadhari na aogope yeyote mwenye kuenda kinyume na sheria aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, batinan wa dhahiran, dhahiri yake na batini yake, bimaana usulan wa furu'an, mambo ya msingi ya Kiislam na dhahiri yake, hutakiwi kwenda kinyume na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah jalla wa ala kaeleza an tusibahum fitna, Ay fi qulubihim an tusibahum bikufrin au nifaqin au bid'atin, katika nyoyo zao wakiwa watakwenda kinyume na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, inahofiwa kwa wao kusibiwa katika nyoyo zao na fitna. Na fitna iliyoelezewa hapa ni kufr au nifaq ama bid'a. Na kwa nini ndugu yangu Muislam, mtu anayekwenda kinyume na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam usimsibu yeye ukafiri katika moyo wake? Dhakara al-Imam al-Mujaddid الشيخ محمد بن عبد الوهاب رحمه الله في نواقض الإسلام العشرة، فقال رحمه الله: الناقض الخامس من أبغض شيئا مما جاء به الرسول صلى الله عليه وسلم ولو عمل به كفر. Yeyote atakayechukia chochote alichokuja nacho Mtume sallallahu alaihi wasallam, kule kuchukia tu, hata kama umefanya jambo lile, lakini kuchukia sunna na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, unaingia katika kufur, iyadhan billah. Kwa nini ndugu yangu Muislam asiingie mtu katika nifaq kwa kupinga mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Nifaq ni kuficha ukafiri katika moyo wako na kudhihirisha Uislamu. Idha jaaka almunafiqun qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun. Wamepeana shahada kuwa wao ni Waislamu, lakini batin wao si Waislamu, wakaficha kufur wakadhihirisha Uislamu. Kwa nini ndugu yangu Muislamu mtu asiingie katika bid'a baada ya kupinga mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Taban, kinyume cha sunna ni bid'a. Ayuha almuslimuna ibadallah, yaqulu Shaykh alislam Ibn Taymiyyah Al-Harrani rahimahullah, kullama kana ar-rajul atba'u li Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kana a'zamu tauhidan lillah wa ikhlasan lahu fi ad-din. Kila anapokuwa mtu Muislam akawa ni mfuasi kinda kindaki wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kullama kana ar-rajul atba'u li Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kana a'zamu tauhidan lillah, tauhidi yake itakuwa ya hali ya juu mtu huyo. Kadhalika wa ikhlasan lahu fi ad-din, atakuwa mambo yake yote katika dini anamtakasia Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu ambaye anamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam kisawa sawa, natija yake ni kuwa tauhidi yake inakuwa ya juu na anakuwa katika matendo yake anamtakasia Allah subhanahu wa ta'ala. Akaendelea kusema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, wa idha ba'uda an mutaba'atihi naqasa min dinihi bihasabi dhalik, na akiwa anajieka mbali katika kufuata mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, pole pole kunapungua katika dini yake namna hiyo. Kwa mujibu anavyomfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam ndivyo atakavyokuwa. Fa idha ba'uda an mutabatihi naqasa min dinihi bihasabi dhalik. Akasema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, wa idha kathura bu'duhu anhu dhahara fihi min ash-shirki wal bid'a ma la yadhharu fi man huwa aqrabu minhu ila ittiba'i rasuli sallallahu alaihi wasallam. Na akizidi kukeuka na akawa mbali na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kutadhihiri kwake yeye ushirikina na kutadhihiri kwake yeye bid'a, mambo ambayo kwamba hayatamkuta yule ambaye kwamba amejikurubisha na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na huu ndio waqi tunaoona leo hii, watu kutumbukia katika ushirikina, watu kutumbukia katika bid'a. Ndugu zangu Waislamu, hii ndiyo natija na hii ndiyo hali ya kila ambaye kwamba anakengeuka na kuacha mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kumjia. Tizama wale waliozembea Na kuiwacha haki baada ya kuwajia, tawarrata nufusahum ila huwatin amiqa fasaru aqbahu halan minan nas, watu wakawa katika hali mbaya baada ya kuiwacha haki ilipowafikia. La qimata lahum la fi hayatihim wala fi mamatihim, hawana thamani watu hawa. Qala Allahu jalla wa ala, walaqad dhara'na lijahannama kathiran min aljinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'ami bal hum adall ulaika humul ghafilun. Allah jalla wa ala eleza fi surati al-A'raf, kwa hakika tumewaumbia jahannam wengi katika majini na wanadamu. Watu aina gani hao? Lahum qulubun la yafqahuna biha, wana nyoyo lakini hawatumii nyoyo hizo kuifahamu dini ya Allah jalla wa ala. Walahum a'yunun la yubsiruna biha, Allah amewajalia macho, hawatumii macho hayo kuitizama haki. Walahum adhanun la yasma'una biha, nao wana masikizi, hawatumii masikizi hayo kuisikiza haki, bali wanaifuata batil. Ulaika kal an'am bal hum adall, hao ni kama wanyama. Aqbahu halan bal hum adall, bali wao ni wapotevu zaidi. Ulaika humul ghafilun. Ndugu Waislam, twazungumzia watu kutahadhari na fitna na wabaki katika msimamo wa haki. Fil hadith lima rawahu al-Imam al-Bukhari wa Muslim min hadith Hudhayfah ibn al-Yaman radiyallahu anhu قال كان الناس يسألون رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الخير وكنت أسأله عن الشر مخافة أن يدركني، فقلت إنا كنا في جاهلية وشر فجاءنا الله بهذا الإسلام فهل بعد هذا الخير من شر؟ حذيفة بن اليمان سر النبي صلى الله عليه وسلم أعلم الصحابة بالفتن، huyu ndiye mwenye kudhibiti siri za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa ni mjuzi zaidi wa fitna zaidi ya masahaba wengine. Asema sahaba huyu Hudhaifa radhiyallahu anhu, kana an-nasu yasaluna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anil khair wa kuntu as'aluhu anil shar. Wenzangu katika masahaba walikuwa wakimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam mambo ya khairi, mimi nikimuuliza mambo ya shar, makhafata an yudrikani, kuogopea yasinipate majanga hayo na mabalaa hayo. Kama anavyosema alqail, araftu sharra la lisharri illa litawaqihi wa man la ya'rifu sharra min alkhairi yaqa'u fihi. Kutaka kuijua haki ni ili uifuate, na kutaka kuijua batil ni ili ujiepushe. Araftu sharra la lisharr illa litawaqihi wa man la ya'rifu sharra min alkhairi yaqa'u fihi. Asema Hudhaifa bin al-Yaman radhiyallahu anhu, amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kunna fi jahiliyatin wa shar, tulikuwa katika zama mbaya, zama za jahiliya kabla ya Uislamu. Fajaana Allahu bihadha alkhair, Allah akatujilia na khairi hii, khairi ya Uislamu. Amuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, fahal ba'da hadha alkhair min shar, baada ya khairi hii kuna shari? Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, na'am, ndio. Faqultu, akasema Hudhaifa radhiyallahu anhu, wa hal ba'da dhalika ash-sharr min khair, na baada ya hiyo shari kutakuwa na khairi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema na'am, wa fihi dakhan, kutakuwa na khairi lakini kutakuwa na dakhan. Nini maana ya dakhan? Khairun ghairu safin tamaman, الناس مختلطون بالبدع، السنة مع البدع والحق مع الباطل. Yani watu wataishi katika Uislamu lakini ndani yake kumechanganyikana mambo ya bid'a, haki imechanganyikana na batil.
Watu wanaishi na hizo ni zama baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni kheri ndiyo, lakini ndani yake kumechanganyikana na mambo mabaya, dhulma, uadui na mengineyo. Akauliza Hudhaifa ibn al-Yaman radhiyallahu anhu, wa hal ba'da dhalika alkhair min shar, baada hiyo khairi kutakuja shari? Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, na'am, du'atun ala abwabi jahannam man ajabahum ilaiha qadhafuhu fiha. Ndiyo kutakuwa na shari, na hii ndiyo hali mbaya kabisa katika hali hizi zote nne au vipindi vyote vinne hivi, kwamba kutakuja walinganizi, du'atun ala abwabi jahannam, wamesimama katika milango ya moto wa jahannam. Al-Imam Ibn Battal rahimahullah akielezea maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, sammahum du'atan, Mtume sallallahu alaihi wasallam amewaita kwa ni walinganizi, lianna an-nasa yathiquna bihim wa yadhunnuna annahum ala huda fayaqudunahum ila al-mahalik. Ibn Battal rahimahullah anaelezea maneno haya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam amewaita kuwa wao ni walinganizi kwa sababu watu wanawaamini, kama tunavyoona leo hii wanaaminiwa. Wayadhunnuna annahum ala huda, na watu wanawadhania kuwa wako kwenye uongofu. Idhan yaltabisuna ala nnas, na wanawachanganya watu, watu hawapati kuijua haki katika hali zao kama hizo. Hudhaifa ibn al-Yaman radhiyallahu anhu akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, sifhum lana ya Rasulullah, tuelezee watu hawa ni watu gani? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akaeleza, hum min jildatina wayatakallamuna bialsinatina. Hum min jildatina ay min almuslimin min abna'i al-umma, wao ni Waislam. Wayatakallamuna bialsinatina ay kalamuhum wa shi'aratuhum islamiyya wayad'una al-islah wal khair. Ni watu ambao kwamba nembo zao, alama zao, mazungumzo yao ni ya Kiislamu, na wanadai kuwa wao wanalingania katika khair na islah, na hapo ndio wanawachanganya watu. Hudhaifa ibn al-Yaman radhiyallahu anhu akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, fama ta'muruni in adrakani dhalik, waniamrisha nini ewe Mtume wa Allah kipindi hicho kitakaponikuta mimi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, talzam jama'atal muslimina wa imamahum, lazimiana na jamaa ya Waislam na kiongozi wao. Mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na jamaa ni kushikamana na haki. Jamaa si mkao wala mrengo wala ushabiki, ni kushikamana na haki. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Na kama alivyoelezea Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, wa in kunta wahdak fa innaka hinaidhin anta aljamaa, hata kama uko peke yako, maadamu umeshikamana na haki, hapo wewe ndio utakuwa ni jamaa. Wanara aljamaata haqqan wa sawaban wal furqata zayghan wa dhalalan. Katika aqidatu tahawiyya anasema Sheikh Abu Ja'far At-Tahawi, wanara aljamaata haqqan wa sawaban wal furqata zayghan wa dhalalan. Haki iko katika jamaa. Kwa hivyo lazimiana na jamaa ya Waislam na kiongozi wao. Hudhaifa radhiyallahu anhu anamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, in lam takun lahum jamaa wala imam, ikiwa hakuna jamaa wakati huo wala imam, nifanye nini mimi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia maneno haya ambao kwamba ni ghayatul wasiyya bil hadari min alfitan. Mwisho kabisa katika kumuhusia mtu awe na hadhari na fitna, amwambia fa'tazil tilka alfiraqa kullaha, Wachana na jitenge na vipote vyote hivyo. Walau an ta'adha ala asli shajara hatta yudrikaka almaut wa anta ala dhalik, uenda ukashikamana na shina la mti mpaka mauti ya kukute hapo na wewe uko katika hali hiyo. Ndugu Waislam, hadithi hii ya Hudhaifa ni darasa pana kwa kila Muislamu mwenye kuzingatia, na ni hadithi ambayo kwamba ina misingi ya kimanhaji ya Kiislam na akida zake, hasa hasa katika uhalisia wa maisha tunaoishi leo hii, bima fihi min almawaidhi wal-ibar wad-durusi wad-durar. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bil-huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi wa kafa billahi shahida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah iqraran bihi wa tauhida. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallama tasliman mazida. Amma ba'd. Ayuha almuslimuna ibadallah, likulli mashakilin hulul, kila matatizo yana namna ya suluhisho. Likulli mashakilin hulul, kila matatizo yana suluhisho lake. Ndugu Waislam, Muislam anatakiwa abaki katika msimamo wake wa kufuata kitabu Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama alivyoelezea Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah katika aqida yake Lamia, anasema isma' kalama muhaqqiqin fi qawlihi la yanthani anhu wa la yatabaddalu. Isma' kalama muhaqqiqin fi qawlihi ay kalaman muwafiqan bil kitabi was sunnah, maneno ambayo kwamba yameambatana na Qur'an na Sunna. Fa ahlu sunnati wal jamaa yastadillun thumma ya'taqidun, wanastadili, wanajenga hoja katika Qur'ani na Sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha wanaitakidi akida hiyo. La yanthani anhu wala yatabaddalu, ay la yatadhabdhab wala yamil, hayumbi akaiwacha haki. Wa hadha fihi ar-radd ala al-mutamayyi'a, na huku ni kuwarudi wale watu ambao kwamba ni vigeugeu, alladhina yumayyi'una mu'taqad ahli sunnah yadhubuna ma ahli al-ahwa wal bid'a wal munharifin. Wanakuwa huku katika sura ya sunna, upande mwingine wanakuwa wanachanganyikana na watu wa bid'a. Haya ndiyo yanayokatazwa katika mafundisho haya. Huyu Hudhaifa ibn al-Yaman radhiyallahu anhu, miongoni mwa maneno yake anasema, fa'lam anna adh-dhalalata haqqa adh-dhalala an tunkira ma kunta ta'rif wa an ta'rifa ma kunta tunkir. Upotevu wa wazi ni pale kuanza kuyakubali mambo ambayo kwamba nyuma ulikuwa ukiyakataa. Mwanzoni ulikuwa ukiyakubali kuwa ni Uislamu, kisha wauacha Uislamu huo waingia kwenye zaigh na dhalal. Au wayakataa mambo mbeleni kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu, kisha waja kuyakubali mambo hayo hayo kwa kuuacha Uislamu. Hii ni dhalal na hii ni at-talawun fi ad-din. Al-Imam Ash-Shafi'i rahimahullah anasema, la khaira fi wuddi imri'in mutalawwinin idha ar-rihu malat mala haythu tamilu. La khaira fi wuddi imri'in mutalawwin, hapana khair kumpenda mtu kigeugeu. Leo anakuwa katika haki, kesho anakuwa katika batil, hana msimamo. La yanthani anhu wa la yatabaddalu. Mu'min la yatadhabdhab wala yatazaza, anabakia katika haki vile vile. Ni maskini, ni tajiri, ana wadhifa, hana chochote, anabakia katika dini yake. La khaira fi wuddi mri'in mutalawwinin idha ar-rihu malat mala haythu tamil. Watu wanaposema hivi, yeye anaelekea katika mrengo ule. La, Bakia katika msimamo wako. Katika suluhisho lingine ni kuwa tufahamu ndugu Waislamu, umma sasa hivi umezongwa na fitan, fitan za shubuhat, fitan za shahawat, kiasi ya kuwa sasa hivi mkweli anakuwa ni mrongo na mrongo ndio anakuwa ni mkweli, kama alivyoelezea Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sayati ala an-nasi zaman sanawatun khadda'at, sayati ala an-nas sanawatun khadda'at, zitawajilia watu zama ambazo kwamba ni danganyifu mno, yusaddaqu fiha al-kadhib wa yukadhabu fiha as-sadiq wa yu'tamanu fiha al-kha'in wa yukhawwanu fiha al-amin wa yantiqu fiha ar-ruwaybidha. Zama namna hiyo haki inaonekana ni batil, batil inaonekana kuwa ni haki, muaminifu anaonekana ni mwenye khiana na mwenye khiana ndio anaaminiwa kabisa. Wayantiqu fiha ar-ruwaybidha, na anazungumza mtu ambaye kwamba ar-rajulu tafi haqir la ilma lah yaqumu bi umuri almuslimin, hana chochote katika ilmu, hana ujuzi, lakini yeye ndio anasimamia mambo ya Waislamu. Ndiyo hali tuliyoko nayo sasa hivi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, idha wusida al-amr ila ghairi ahlihi fantadhir as-saa, jambo likiegemezwa kwa mtu asiyestahiki, subirini kiyama. Ndiyo hali ambayo kwamba watu wanaishi nayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithul iftiraq kutuzungumzia sisi umma, hadith katika riwaya iliyopokewa na Muawiya radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, wa innahu sayakhruju min ummati aqwamun tatajara bihim tilka alahwa kama yatajara alkalabu bisahibihi la yabqa minhu irqun wala mifsalun illa dakhalahu. Mtume sallallahu alaihi wasallam azungumzia fitan za zama hizi ambazo kwamba tumo ndani yake. Wa innahu sayakhruju min ummati aqwamun, watatoka watu katika umma wangu, tatajara bihim tilka alahwa ay yatawaqqa'una fil ahwa'i alfasida, watatumbukia katika mambo ya uzushi. Kama yatajara alkalabu bisahibi, kama vile mtu anavyopatwa na kichaa cha mbwa. La yabqa minhu irqun wala mifsalun illa dakhalahu, hakuna mshipa wowote wala kiungo chochote isipokuwa sumu ile inaingia na kupenya. Ndiyo vile bid'a, shirk, zaigh, dhalala zinavyopenya katika majumba ya Waislamu na mitaa ya Waislamu. Ndugu Waislamu, katika suluhisho ni ahli alhaq, watu ambao kwamba wamesimama katika barabara ya sawasawa, wabainishe haki hiyo na kupambanua na kuelezea mapote potevu na bid'a zao na kuelezea hali halisi ya akida zao, ili haki iwe safi na watu waifuate haki kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Allahu jalla wa ala, wakadhalika nufassilu al-ayati walitastabina sabilul mujrimin. Wa yaqulu Allahu jalla wa ala, liyuhiqqa al-haqqa wa yubtila al-batila walau kariha al-mujrimun. As'alu al-mawla biasma'ihi al-husna wa sifatihi al-ula an yaj'alana min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khayru man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma habbib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al-kufra wal fusuqa wal 'isyan waj'alna Allahumma min ar-rashidin. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma ya man waffaqa lil khairi lil khair wa a'inna alayhi la tahrimna khayra ma 'indaka bi sharri ma 'indana fadlan wa ihsanan wa judan wa imtinanan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim.